Nifanya nikumbuke vile niligongewa na mtu wa pikipiki.
Ah, mama yao.
Nilisema simpeangi sifa juu sifa zake nampea tukiwa wawili.
Ah.
Ndio mkuje mjue.
Mm.
Nilipo ni sehemu ya kuchimba migodi. Wengine wenu waweza kujiuliza hizi ni za nataka niwashukuru sana banze.
Kwanza
Video ya kwanza nimepata 4 views on 4 days. 4 views guys, mnanipenda. Kwa mandhari ya hii ni Kware. Hapa ndio wababa wanatafutia pesa na wasichana wetu wanalamba.
Wanakula.
Nilipata brand new subscriber mmoja.
Subscriber. Ah.
Ah guys, nawapenda. Ah, kitu mzuri ukienda kwa hizo bar utapata kama wahudumu ni macomrade.
Eh. Eh.
Inaitwa sisi ndio wa vibugi.
Mm. Mm.
Lakini watu wazuri ni vile tu kama wakiongea huwezi jua.
Mm.
Hizi zitakuwa wapi? Ngoje hiyo wakati itakuwa CNN. Na msubscribe kwa hii YouTube channel ama tukuwakujie.
Ng'ombe karibu.
Number one, hakuna motivational speaker university. If you are doing a educational course, unasema one time utajiajiri. Hawa ni wako wapi ama wajaajiriwa?
Hao best moms nasema hata sisi kuna siku tutasema tukigrow tulikuwa hivi na hivi na hivi.
Yeah. So they need to take time and study our life.
Eh.
Hi guys, welcome to my YouTube channel. As usual, I'm Gach Okolo. Kwanza nataka niwashukuru sana banze. Video ya kwanza nimepata 4 views on 4 days. 4 views guys, mnanipenda. You love me so much. And leo nimewaletea your guy. The new Sanka banze. Kijana ya obituary. Ako hapa atajiintroduce bana. Ndio hii, ndio bana.
Hello guys, my name is Presenter Manu, ama Emmanuel Kirui.
AKA kijana mfupi. So unajua hata unaona nikiweka hivi sasa itoshane na wewe.
Mm.
Mimi sionekani jamani.
Mm. Kabisa.
Leo tumekaa huku bana.
Sawa.
Bas leo tumekuja kutembea kidogo. Hapo, ignore that. Tumekuja kutembea tuone mandhari.
Mandhari.
Mandhari ya kila mahali.
Mm. Kwanza umesikia leo mandhari ni mazingira.
Ndio umesikia leo?
Ah ah.
Matako.
Si mtu alikuwa na
Unafanya nini?
nilikuwa nasikiza mahali.
Akifanya?
Sasa mtu ameulizwa mandhari ni nini? Akasema ni mazingira.
Mazingira.
Eh.
Oh, sawa.
Uru.
Tuko kwa mandhari ya hapa. Kaa hapa nyuma bana. Wewe ni mfupi. Tuko kwa mandhari ya hii ni Kware.
Mm.
Hapa ndio wababa wanatafutia pesa na wasichana wetu wanalamba.
Wanakula.
Unajua mkono inachoka.
Baba pia wako huku.
Nini?
Baba.
Wababa. Wababa wako site hapa.
Mm.
Wababa wako site kuwa huku jawa.
Oh.
Wababa wako site guys. Ambia watu wa subscribe kwanza before tu.
Please subscribe guys, juu tunataka
Yeah. Najua nilipata one subscriber.
one the previous video.
Yeah. Brand new, brand new.
This the brand new channel.
Not brand new channel, channel ni ile lakini nilipata brand new subscriber mmoja.
Subscriber. Ah.
Ah guys, nawapenda.
Mm.
Nikipata
Kazi mzuri. One.
kama kuna kitu nitawapea.
Kabisa.
Hapa ni Kware, inaitwa the show is called Walk with Gach Okolo. Hata wewe umekuja kutembea na mimi.
Okay, gachukula. Eh.
Luku pia tumepiga luku baridi.
Gachukula.
A walk with Gach Okolo.
Kubaridi.
Yeah. Hapa wanachimba mawe. Ndio. Alafu kuna tu mtu anachimbiwa nini? Anachimbiwa mawe hapa.
Mm. Pata riski jamani.
Ana riski jamani.
Mm.
Lakini kijana ni kama kwa higher institution, institution of higher learning, anabugia vibaya sana.
Mm. Of Ireland. Mm. Na hey.
Anabugia vibaya sana.
Talking of kubugia.
Sauti yako sikue juu ama nikutoe kwa show yangu.
Ikuwe juu. Oh, sawa.
Talking of kubugia.
Kubugia. Nimeona this nini universities, almost every institution au watu wa bar ama tuseme club.
Club ama bar.
Mm. Sasa wengi wameinvest kwa, si kwa pombe, kwenda kujenga baa karibu na shule.
Kwa pombe. Kufanya kwa nini? Sasa umenikumbusha Kirui.
Mm.
Kuna wazuri wengine. Sasa hii kuna competition. Unajua ile wimbo ya Mungu na Shetani wanafanya campaign.
Mm. Mm.
Hiyo.
Kabisa.
So sasa kuna competition between church na kwa upande church na bar.
Church na bar. How?
Ukiangalia karibu na shule, sijui vile inakuwa, most schools wako na bar mingi around shule na kanisa. Who are their target customers?
Target
Customers ni akina nani jamani, kama sio ni sisi
Ni students, by the way. By the way, nimeona makanisa kubwa kubwa zinaanza kujengwa karibu na mashule.
na shule.
Pia maclubs.
Clubs. Sasa ni kampeni inaendelea, Mungu na shetani wanafanya kampeni. Sasa wewe ndio utaamua naenda wapi.
Lakini sasa unajua si hata kanisa ndio ijengwa hapo.
Sasa kanisa kuwe kwa wingi ndio shetani asiwin.
Sasa unajua hata kanisa ikijengwa na mtu hawezi badilika.
Hawezi. Change is optional.
Sasa Hakuna haja ya hiyo kanisa. Hata yeri tu ikae. Kwa sababu kama mtu hawezi change hiyo kanisa sasa haiwezi mbadilisha tu.
Tunafuatwa na nyuma na hawa watu wengine hapa. Guys, our phone is safe. Tembea na nini risasi kwa kiuno sahi.
Hapa ni msitu.
Msitu, it looks good. Naona inakaa fiti, si ndio?
Mbaya.
Inakaa si mbaya sana but ukitu attack, tuna attack huwa. Tumejipin.
Kwanza.
But by the way, unajua that is between you and nini and your God, your creator.
Retired.
Ukianza kubugia unabugia. Yeah, kwani niko nini? Kwani niko nini?
Lakini hao watu wa nini?
Kitu mzuri ukienda kwa hizo bar utapata kama wahudumu ni macomrade.
Ni hao hao comrade.
Ni sisi. Team sisi hiyo nadhani inaitwa sisi ndio sisi ndio.
Creating employment.
Inaitwa sasa hapo inaitwa sisi ndio vibugi.
Ndio. Si ndio comrade.
Sisi ndio comrades. Tunabugia, tunakunywa. Na ukienda church pia ni sisi.
Lakini usidanganye Mungu sasa kwenda hapa na hapa.
Kanisani. Choose one place man. Ona vile watu hao wazee wanajituma huko. Unaona?
Watu wanajituma bwana.
Wengine waendi.
Piga piga mawe. To try making the Unachoose kitu nataka.
Sio kudanganya Mungu. So wewe ndio una choose kitu unataka by the way. Bwana.
Ba sasa usikuwe lukewarm.
Hao watu wanakuja. Lukewarm ni nini? Unajua hiyo
Ile mtu wako hapa na hapa.
inaitwa lukewarm. Huku kwenyu Kikale.
Mimi si mkale.
Mkisii.
Lakini muona mnaonea Wakisii kidogo.
Hatuwaoni kwani hawana macho.
Ati mnasema si hiyo kelele yao ilikuwa na kama hiyo ni mbaya.
Imefanya nini?
Inazuia tusikie nini ya missile.
Ati kelele inazuia tusisikie kilio cha missiles kutoka Urusi na Iran.
Toka Iran.
Wakisii ni watu wazuri, ni vile tu kama wakiongea huwezi jua kama wanapigana ama wanaongea.
But sipendi tena venye mnaonea Waluhya.
Unajua kuna kitu hapa mimi nimerealize. Unajua wazazi wanasema if you are in school usiingie kwa mambo ya mapenzi.
Mapenzi.
Yeah.
Ehe.
Lakini in case Mungu akuite wataanza kuuliza
Ako wapi?
ya ako wapi?
Hata mtu wa
Kusema tu mimi
waseme tu alikuwaga na huyu.
alikuwa na huyu. Hiyo ndio wakati wanatulia. So tufanye tu tunashangaa sana.
By the way. Lakini sasa ni mambo ya Mungu, huwezi panga. Utakubali tu, mtakubali tu chenye itafanyika.
Ifanyike. Tumejaribu
Na muzike mtu wenu, msiulize mambo mingi.
na watu tunajaribu kuwasepa na hawasepeki. Hawaepeki jamani.
Kama ni audience.
Ama ni audience guys. This is my YouTube channel Gach Okolo guys. Mmeona vile content ni moto. Kama ile ndio nilipata nini? Nafaa kwa encourage wa nini wa like.
Guys, please like bwana. Jamani.
Tutaenda mbali.
Tunataka kuenda mbali.
Na tuna fair.
Na subscribe.
Sasa ona vile tume nature. Unakaa fiti donge. Hapo ukileta demu yako mproposie. Akikataa unamwacha. Unamwacha hapa ndani.
Atakubali.
Hata kubali ni two options. Unamleta hapa unamwambia will you marry me? Akikataa, unasimama huko juu. Unaona hiyo? Hapo.
Si mnapiganga magoti.
Au nani apige magoti? Nikiproposia shida.
Usi
Kwani siku hizi muli change?
Kupiga magoti? Ah ah. Sahii hata upige magoti, these creatures are very funny. Utadisappointiwa vibaya sana. Nifanya nikumbuke vile niligongewa na mtu wa pikipiki. Nimesema that was by the way. Kikuja kuja tuwaonyeshe. Sijui kama tunaweza panda hapa by the way.
By the tukae kidogo. By the way, talking of watu wa pikipiki.
Watu wa senke.
Naambiwa hao ndio watu wamebeba sasa. Wachana wa wanahabari.
Wamefanya nini?
Wao ndio wako na fitina mingi.
Fitina. Wako na fitina. So nasema guys, ukitaka kupropose, kutaka kupropose unamleta hapa.
Umbea, umbea, umbea. Propose.
Let me try kama naweza panda. Let me try za.
Panda.
Hi guys. Can I try? Can I try? Na hapa pia watu wa Narok, watu wa kuchimba migodi. Alafu ujala mtu utapata mtu nimepanda hapa na uja like video.
Bwana.
Wewe pia songa, usikanyage kinyesi. How about here guys? How about here? My name is Gach Okolo. Guys, subscribe to YouTube channel. Leo nimewaleta hapa nature. So, if you want to propose, cameraman unafanya nini? Unaleta mpenzi hapa juu. Unamleta hapo juu. Akikataa, namwachilia. Hii ndio mandhari, inaitwa mandhari.
Mahandhari.
Mahandhari. Hebu onyeshe huko vile inakaa fiti. Inakaa fiti. Siku moja nilikuwa mwanahabari serious. Sasa nitakuwa natokea. Hapa nilipo ni sehemu ya kuchimba migodi. Wengine wenu waweza kujiuliza hizi ni za nini? Hizi ni vipande vya mawe ambazo zimetolewa kwenye mawe za kujenga. Swali ni je, baada ya miaka 20 hizi zitakuwa wapi? Ngoje hiyo wakati nitakuwa CNN.
Kidogo kidogo nagongwa na mawe.
Kidogo kidogo. Right. So guys, cameraman. Hapa to edit. We are not going to edit anything here.
Yes, sir.
Hatu edit by the way. Hapo inakaa fiti.
Kabisa.
Tuna risk ndio tu nini? Tuwabambe. Hapa pia ni choo ya wachimba migodi. Nini?
Niingia choo.
Yeah, tumeingia choo ya wachimba migodi. Talking of, if you decide by the, nimeona best yangu fulani. Alikuwa na date vibaya sana.
Alikuwa na date.
Vibaya sana. Sasa yeye amenitaka akasema mapenzi ni scam. Wacheni kutuambia ni scam.
Amekuadvise.
Eh, ni scam gani? Tuliwatuma mapema. Tuliwatuma mapema.
Ile kitu.
Eh.
Oh.
Ukiheartbreakiwa ni wewe umeheartbreakiwa. Wachana sisi, kuachana na sisi.
Alafu bwana, unaachwa unakuwa motivational
speaker. And we know. Tunajua umeachwa. Wacha kutumotivate.
Bwana.
Wacha kuachana na sisi, kuachana na sisi.
Tuko na vitu mingi.
Ya kufanya. Usiwe tu nini.
Motivational speakers tuliacha high school.
By the way, mbona hakuna motivational speakers?
Bwana.
Number one, hakuna motivational speaker university. Two, hawako.
This is Tunataka motivational speaker.
Now is when we need you, man. We need you ile mbaya sana juu vitu tunapitia.
Saa hii ni ngumu.
Ngumu sana.
So wale motivational speakers wakuje saa hii.
Mkuje.
Ni kama high school. Kuwa na mambo mingi.
Dada ndio nimekuja kugundua kumbe walikuwanga tu macomrade wa fulani wenye wamenini wamekula shida.
By the way, walitoka huku after graduation wakanunua suti ingine kali.
After Kali. Moja kali.
Alafu unajua hiyo suti ukienda nayo hii shule leo hawatajua.
Ile shule ingine.
Ile shule ingine hawezi.
Hebu mkuje mtu advice guys.
Kuje ni saa hii.
Nimerealize kitu moja ati lecturers sana sana hao wazee si kwa ubaya, but lecturers they also need to pull up their socks.
In which way?
Sasa mtu anakuambia in our time we were going to the library, tulikuwa tunasoma, we are not using AI.
Na wanataka kufanya hivyo.
Hatukuwa na simu. Sasa nyinyi mlikuwa nazo. As long as hatuwezi sasa
Sasa unajua AI ilifika ikarahisisha mambo.
Mambo.
Sasa au kuna lecturers hawataki sijui kuembrace ama kufanya nini. Naweza sema hivyo.
Wataki, wamekataa. Wanataka tuzeeke kama nyinyi, si ndio?
Ni change bwana, change.
We reject, tuna reject kama finance bill.
Kila siku mnatufunza kuhusu history and development.
Development.
Sasa tumedevelop, sasa tumetoka mbali. Bado tena mnataka turudi huko.
Ah, hiyo haiwezi, haiwezi, haiwezi kabisa.
Haiwezi kabisa.
Tunakataa, tuna reject.
Hiyo.
Don't use AI in my work.
Lakini AI tena watu wana sijui nasema misuse ama overuse.
Overuse something like that. Wana misuse na ku
Leo nimepatana na picha ingine ya rais.
Ya rais jamani, akiwa kwa matanga, lakini kitu amewekewa huko.
Alikuwa kwa matanga.
Rais ako kwa matanga lakini viatu iko na matope.
Viatu iko na matope.
So inakuwa shida kwa wale watu kujua ati hii ni kweli ama AI. So hapo sasa inahitaji mtu mwenye uko na skills tena ya kufanya
Ujue ukweli wa mambo.
Hiyo ni uwezi.
Kwezi.
Sasa si mbaya sana, plus kunataka kunyesha. Unahitaji skills, so tupitie huko. Tuna risk ndio mtu Tupite hapa.
Pite hii, twende hivi. Unajua mtu alikufa juzi.
Wapi?
Si kwari hapa. Hii ya Bobong.
Ya Bobong. Sisi wewe. Ni huyo. Ni huyo. So guys, subscribe to our YouTube channel.
Okay.
Next time nawaletea wasichana. Nimetembea kutoka kutembea na wanaume ba. Sijui kama mademu wanaweza tembea hii safari. Is a walk with Gach Okolo, guys. Subscribe to my YouTube channel.
Yes.
Ama oh. Unaona huyu mtu amepita.
Mtu? Sijaona.
Tuliambiwa, unajua ukiwa Masai Mara ukijoin unaambiwa usiende kwa mto. Hawajasema usiende kwa kwari.
Bado sijaambiwa mtu kware. Wewe unangoja waambiwe.
Nangoja.
Hautaambiwa. Wataambia wengine.
Oh, juu sababu yako.
Wewe utakuwa sasa case study.
Case study gani? Wachana na sisi. Wachana na sisi.
Wewe ndio watasema. Sasa mmuona.
By the unajua news na kuanga na story. Hii mnahitaji kuwe? Yeah.
Gani?
Hii.
Unfortunately sijui.
Unfortunately hatuwezi. Kijana hana kitu yoyote. Nataka kuonyesha vile view ya nini nakaa wakichunga ng'ombe. Oh, sijui kama itaweza. Poor quality. But at least umeona ng'ombe. Msituletee by the way na msubscribe kwa hii YouTube channel ama tukuwakujie.
Na ng'ombe karibu 30.
Ah, hawa ni 100.
Ya mtu.
100.
Ile ni 100 ya mtu mmoja.
100. So ya mtu mmoja. Utapata sasa shida ni utapata kuna mtu tu ako na do, ako na ng'ombe hivyo, lakini hajapeleka mtoto shule. Hiyo ndio ndio.
Sasa unataka apeleke mtoto shule.
Unafaa
Shule ameenda kutafuta kusoma, si ndio?
si kusoma.
Kusoma ili
To add value kwa maisha yake tu. Wewe ndio nyinyi wale timu ya
hiyo ng'ombe ndio itamwadia fali.
Itamwadia value. By the way, do you know we don't just go to school ndio tutafute pesa.
Tajirike.
Number one, u create connection. Wewe ulinijua kitambo? Wewe kijana wewe. Mimi pia sikuwa nakujua by the way. Na usiniambie.
Connection ya kukuwa na akili.
Yes, next.
Sio hiyo kukuwa na hiyo akili.
Number two, to add value bwana. So usipoenda shule, utajuaje kuinteract ama ulipe mtu mwingine? But ni sawa.
Wallahi.
But another place to propose is ya akikataa unamsukuma huko. That was a joke. That was a joke. Msiseme Gach Okolo ni mubaya.
It's very very.
Mimi pia ni mubaya manze.
Lakini napenda nini?
Unapenda?
Eh?
Am? Napenda nini? Eh? Wasichana napenda by the way, hiyo nayo ni ukweli. Na wananipenda pia. I love girls. Wenye wako na do, sio saka niko hata mimi niko nayo.
Wanapenda pesa yako.
Kama siwezi jimudu. Pesa ya msichana natoa wapi? Lakini ukipata kitu yenye iko mimi naweza wa advice.
Nini?
Wacha ikuwe hivi ndio waone vile. Sisi kama celibates.
Ha?
Celibates.
Hii ndio kusema nini?
Wenye wana bet.
Oh,
Sisi kama celibates tunasema ukipata msichana anakupenda na anaweza kusaidia, mnaweza grow, the better.
yes sir. How long have you been practicing celibacy?
I think sasa hivi niko na miaka 29.
29.
Yeah.
Oh. How old are you?
I'm 26.
Oh.
Yeah. You get me? If you don't get me, forget about it.
Tulia boy.
Ona mtu atadhani hapa tu kwa nini? Hii si AI by the way.
Alafu huko juu ni kwa mahabusu.
I by that side huko ni kwa maabusu jo.
Wale sasa ndio watu wanatusaidia shule.
Unatusaidia shule. Mimi nimeona kuna kitu moja yenye watu hawajui yenye nimekuja kurealize after kupata 10 followers.
10 followers. Yes.
Hao watu mnawaita celebrities.
Celebrities. Na 10 followers.
Sungoje, si ni mimi ni celeb ama si wewe?
Oh, Story yako.
Ni yangu. Story ni yako ama yangu?
Yako.
Ukitaka kutext mtu mwenye unajua ako busy, just go straight to the point. Sio hi. Haipelekea demu yako.
Hai utangoja ujibiwe.
Hadi next week. Mimi nime notice, nime realize kitu kama hiyo. Juu nikiangalia kuna mtu nilipewa namba yake tu. Ni mtu tajika tu. Pewa namba yake ni mtext mambo ya attachment. Hajajibu hadi leo. One week.
Sijui ulimwambia hi.
Sikumwambia hi. Sasa najiuliza sasa ningemwambia hi. Plus hata hiyo tunajua kuna wenye wanakutext ameanza na hi.
Si hivyo, nacha nikupee case study ama example ya leo tu.
Case study. Example.
Lakini hufai kusoma nini jina ya mtu. So unaona? Straight to the point. Hii ni ya leo saa 9.
Uwi! Obe. Hapa kuna njia kweli bwana.
Iko, si tunaenda hivi. Alafu tunatokeza mahali tulipita.
Tunafaa kujitokeza huku.
Sasa tungerudi hivi.
Si wewe ndio unani. Mimi hapa yake ni nani? Na nyon government. Na nyon serikali yetu.
Hai.
Na hii mambo ya kusema nini? If you are doing educational course, unasema one time utajiajiri.
Mata.
Utajiajiri by the way.
Mbona?
Sio serikali unaambia one time na unataka wakuajiri.
TSC.
TSC gani? TSC kwani akina nani wanaleta wanafanya TSC?
Si government.
Thank you. Unasema one time. Mimi bado naweza kula na kunywa na lala. Period.
Kwani TSC watajua aje ule one time?
Ulisema one time. Siku hizi vile mna post vitu zingine mingi za takataka. Si wanaenda tu wana type tu, wanatafuta jina lako tu. Hawezi kosa kukujua.
Na AI inatoa haraka sana.
Haraka sana. Krrr, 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 posted one time 2026. And that is how you are going to miss that job. Kimchezo mchezo.
Ni ngumu bwana. Unajua usikuwa associated na vitu yenye unajua haitakusaidia.
Kimaisha. Usiangukie tu hashtags juu umeona watu waniangukia. Kuja tuone hapa. Kuna
Mtu
sio mtu. Kuna mtu amejenga hapa.
amejenga.
Ama si boma. Guys, you are funny.
Hello.
Hello.
Hii ni ya watu wa kunini hapa.
Ya kuchunga.
Wa kware.
Hii mtu amenunua hii shamba.
Mtu amenunua hapa.
Tusionyeshe watasema tunawaadvertise shamba yenye hata hawajalipia. Guys, today we are at
Mara Real Estate.
I'm still no real estate. Wamekulipa. Ndio. Hiyo hapo pia niliwahi andika message fulani hapo. Bado nangoja kujibiwa.
Utajibiwa.
But ukiwa na kitu pia acha kuuliza watu wenye unadhani wa make it. Ulifanya aje? Hata kuambia. We anza tu from scratches. Mimi nikikumbuka DM zangu za hawa watu wenye nadhani ni ma celebrities na wao.
Alafu
Saa zingine na go through nauliza tu, hii ni mimi.
Unajihurumia.
Najihurumia juu yangu kwa inbox yao. Ajibu. Wanajiona wako hivi na wengine siku hizi wanani inbox.
Mkurugenzi anasemanga you are young and stupid.
Sio stupid, sijasikia vibaya. Sijasikia vibaya.
Unajua hao maceleb pia wanaona hey, bado sijafika mahali nataka.
Hakuna, by the way, hiyo ndio shida.
Na mtu ananitext. Sasa anaogopa hata kukujibu. Sasa unajua inakuwa ngumu sana kukujibu juu kwa sababu anaona sasa huyu nitamfanyia nini na hata mimi sijafika.
Sija
Jina tu ni kubwa.
Jina ndio kubwa, mfuko wapi? Hakuna kitu gose.
Onge.
Hakuna kitu. We jitume.
Utingoje mtu akuja kutume, jitume.
Jitume ukuwe ni kama huyo jamaa.
Kama huyo jamaa. Usipojituma kwisha wewe. Uguse kwa inbox. Hao watu pia wanataka tu maisha.
Sasa nilikuwa naona jamaa mwingine amenini amecomplain kuhusu, alikuwa anasema ana compare sasa moms. Our mom.
Wazazi.
Sasa si watu wamekuwa wakipost post kwa nini?
Wacha tuwe caution guys. Unasikia kengele au ni bell ringer wetu wa high school. Wamejikusanya hapo wanajifanya nini? Tunawajua.
Bell ringers wote wako hapa.
Haya moms.
So unajua hadi wewe umekuwa ukipost my mom, my
Mamangu. My mom nimewahi post mara moja.
the best mom, vitu mzuri mzuri watu wanaandikanga kuhusu mama yao.
Simpeangi sifa juu sifa zake nampea tukiwa wawili.
Oh.
Ndio mkuje mjue. Ngoi.
So watu wengi wanaua wanapostingi status ni nini?
Sema my mom, my super.
Yeah, the best mom.
Yeah.
Sasa huyu jamaa alikuwa anasema ameenda kwa ofisi za public institution. Sasa kwenda ofisi za government, alikuwa anaenda kuulizia title deed. Sasa hiyo title deed, huyu mama mwenye amempata hapo kwa mwenye anamuuliza stori za title deed. Sasa analoa ile nini yake miwani akumuona chini hivi, anamuuliza, wewe unadhani ni wewe peke yako umekuja hiyo nini?
Miwani. Title deed.
Hivi.
Ah, mbuzi yako iko wapi?
Umepotea?
Ndio hii.
Uko na mbuzi?
Ni yako?
Ni yako peke yako?
Hey.
Wewe ni good boy.
Nipe moja.
Sawa. We will go far na fare yako.
Haya.
Haya basi umeshinda.
Sasa akajibisha hivyo hivyo na huyo mama. Sasa alikuwa anasema sasa kama kuna wamama kama hawa hao best moms mnasema
Hawa ni wako wapi ama wajaajiriwa?
ama huyo hajazaa.
Jamani. Kuna wengine wako na kiburi, alafu apate wewe ni Gen Z na yeye ni millennial. Hao watu wadhani kwamba they should not place at in their growing stages. Sisi tukigrow tulikuwa hivi. Amuku si wewe si nyinyi sisi na sisi hatukuwa.
Bwana, hatukuwa hiyo siku.
Wewe ulikuwepo?
Hata sisi kuna siku tutasema tukigrow kulikuwa hivi na hivi na hivi.
Yeah. So they need to take time and study our life. Musikuje mutulete by the way.
Sasa tunaweza pata mmerudi tena time yenu wakati watoto wenye wanakuja watakuwa. So watakuwa na hiyo experience yenu. So mtulie.
Mtulie tu, sisi pia tutakuwa wazee. Mtuelewe by the way, ama mgo back to class, learn how to stay with Gen Zs.
Kabisa.
Hatupendi vile mnatufanyia by the way. Yeah.
Gen Z power.
Power. Sisi ndio Gen Zs. Nimetembea. Tukitembea tukionyesha hao watu nature. Next time nawaletea wasichana.
Unaona sasa maploti, maploti, maploti kila mahali.
Yeah.
In the next miaka 10 utapata huku nauziwa shamba pesa mingi sana. Hii shamba hii.
Mimi nishachukua yangu. Hii hapa. Yenye haipeleki haibebi ghorofa tatu.
Haibebi ghorofa tatu.
Hapa unajua wana risk tu.
By the way, huku da risk juu.
Yeah.
Kama ni quarry, of course hiyo itakuwa ngumu sana.
Inaleta shida.
Utaanguka tu.
Italetamo shida. Papa.
Italeta yako shida.
Italetamo.
Unajua jana nikiongea. Sasa naongea na Mluya.
Muluyeko.
Mpaka nimetumia jina Matendo kwa sentence yangu. Matendo. Unajua hiyo ni achievement.
Matendo.
Matendo.
Mienendo.
Ai, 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 ai. Hiyo kitu bwana. Lakini Waluya wanaonanga hiyo ni kitu ya kawaida.
Matendo.
Kama kwa minajili angalau.
Ni posa angalau. Wanadhani kwanza wanadhani ni posa ni Kiluya.
Hata
Hata jana nilisikia mwingine akisema ati huyo ni Kiswahili.
Ati by the way, Waluya wana find it Kitu ya kawaida tu.
Difficult. Na sisi tunasema hiyo ni Kiswahili.
Matendo.
Ndiposa angalau
Karibu niandike kitabu ya fasihi ama ya sarufi.
ndipo na matumishi ya lugha. Nimerealize hawa watu wenye wanafanya Kiswahili and journalism. Wengine wao hata Kiswahili hawaelewi. Ah, that was a friendly fire. Msikuja hapa, usi nini.
Pole.
Usi nini. Attachment sahii tunatafuta. Kwanza kuipata you need to.
Haki ni ngumu. Sio rahisi.
Mi email zangu kaa 10 zimekuwa ignored. Ngoja ni tu.
Successfully.
You are making my story. One day, one time nitajaribu nikiandika story yangu lazima ni include hiyo. Niseme this organization I sent my letter.
Maybe hiyo siku unakuwa boss.
One day.
Hiyo boss ya hiyo organization.
Niseme tu, hey guys, hapa.
Utapata the same organization hawajawahi fungua hiyo email ya attachment. Mpaka ile siku unakuwa boss ndio unaenda kufungulia.
Fungua. Hapana, nilituma yangu, nitafukuza kila mtu kazi. Ikuwe nimekuwa boss. Everyone will be fired
Hamkufungua email yangu.
with immediate effect. Mnafutwa kazi kimchezo mchezo.
Ama ile time yenye uko on demand na organization different different.
Alafu hiyo ndio wakati
Alafu sasa hawakuwahi fungua email yako
wanaona tu wow.
ya attachment.
Kumbe wanakuambia utume tena, unapata kama ulituma ingine ya attachment. Plus unaambiwa you need to know your organization. Others pay to go for attachment while others get paid
To go for attachment.
to go for attachment. This life, no balance.
Oh, ai, yake ni ngumu.
This life,
Yaani unalipia kufanya attachment.
ndo touch kutumika hata sio yep. Mimi naye nasema tu ukweli. Mimi nitalipa nikuje. Mkijaribu kunitumia, enda tu barua yangu ya receipt.
Utakuwa bosi.
Mkijaribu kunitumia tu hivi pap na change.
Nakuwa nini?
Azi ukijaribu kunitumia tu hivi nakuwa mgonjwa. You can't misuse me in the name of attachment. Ah, you know, haiwezi.
Unataka kufanya mpaka upewe contract.
Haiwezi. Hapo. Contract hiyo pia ni hadi nikuwe bosi. Kwani iko nini? By the way, Kalenjin land tuseme kuna mkufi, si ndio?
Success. Yes sir.
Amewacha kamke. Bado ni machine. Mke bado ni machine.
Machine.
For the lack of better word.
Jamani.
Jamani, machine. Amekubaliwa kuoleka kwingine. Ama
Hajakubaliwa hata kidogo.
hawezi toka hiyo boma.
Hawezi.
Na kuja kukua na oh, kalema.
Ka?
Yaani kuwa na msaidizi.
Sijui kama msaidizi anakubalika. Ba sasa kitu nini Kalenjins wana believe ni ile hauwezi enda, kuna msemo wanasemanga huwezi enda kwa inaitwa aje ile negotiation ya dowry.
Mrithi. Ah, si hiyo, hiyo najua huwezi enda mara mbili.
Huwezi enda mara mbili. So that means ukioleka mara ya pili umeenda mara mbili.
Ah, ni kitu nauliza. Msaidizi as in si bwana baba watoto ameaga.
Aha.
So unapata kama ndugu yake sasa anakuja anakusaidia kuishi.
Ah, hiyo hakuna.
Wajaluo tibi. Sisi lazima tuchunge boma za mabros.
Hiyo labda tu muelewane peke yenu siri siri. Lakini sasa ile ati ile legal sijawahi ona hata ikubaliki.
Kisirisiri. Hiyo ni umalaya. Hiyo ni umalaya. Ah. Hati haikubaliki.
Haikubaliki.
So akikufa hivi wewe unabaki tu hivyo.
Hivyo tu. Si unachunga bwana yako ako hapo. Na unachunga watoto.
Nawaambia msiwahi jaoa Wajaluo. Hapo sasa ndio wanaanza huyu anakuja leo akikosea brand new.
Hiyo si ukahaba.
Hiyo sio ukahaba by the way. But itu iko. Mtu akienda tu hivi, sio hivi immediately. So mke ata decide kama akiwa mdogo sana anapata ka shemeji yake anakuja na kumsaidia kuishi.
But nimeona vitu za kitambo huku kwetu, yaani watu wa kitambo venye walikuwa wanafanya. Tuseme mtu ameenda akiwa amefariki akiwa mdogo bado.
Na mke wake bado ni mdogo.
Mdogo.
Na bado angetaka kuzaa watoto. Sasa kuna yule mtu trusted hapo nini, bado atatumika kuzaa wale watoto. Like si within the family.
Mtrusted wapi? O kwa family, sio nje.
The family. So bado atatumika kuzaa watoto. Lakini sasa si ati anakuwa bwana yake. Ni kuzalisha tu.
Kazi yake ni kuzalisha.
Ndio hivyo. Basi sasa hizi zilikuwa za kitambo. Basi siku hizi huyo tu mtu.
Ladies, sasa get it from this Kalenjin man. Sisi Wajaluo anaenda kienda, so unapata kashemeji kako msimu wa baridi.
Hey, it's a win for the boy child.
Hata kuna wengine huwa hawaoi juu.
So what if sasa tuseme wewe sasa umeoa mtu nilikuwa nataka kitambo. Alafu sema alinikataa. Si mtu anaweza kuua.
Kwa nini?
Si ndio huko hakuna wewe mke wako.
Ah, hii haikuangi.
Aje?
Sisi hatuui watu.
Ah, nilikuwa anaweza.
Hakuna kuweza, hatuwezi, hatuwezi, hatuwezi.
Nimekataa kuweza.
Hatuwezi, hatuwezi hiyo.
Okay.
But hiyo iko kwetu. Tunakurithi. Tunarithi vibaya sana. Tunasaidiana hapo, lazima nini ingine. Familia izidi kuendelea mbele.
So unaweza pata mtu ako na watoto wengine wenye ni wa we?
Wa wengi. Sasa uko na boma yako but unaweza enda hiyo boma ingine usaidie. Hata kuliwa.
Huko kwetu sasa bwana akienda ni hivyo ni hivyo tu.
Ah.
Lakini in case mke aende na bwana abaki.
Sasa injustice for ladies bana.
Bwana akibaki unakubaliwa kuoa tena.
Lakini kama ni mke haukubali,
Unachunga hiyo boma.
haukubali kunini tena.
Wanaume ndio wanakubaliwa.
Wanadada, you need to change. You need to change guys.
Hiyo ni Kalenjin.
In Luoland hiyo haiwezi, haigwezi, haigwezi, haigwezi.
But sasa nadhani pia nadhani kwa wote inakubalika.
So
Nadhani.
utafanya utafiti. Yo guys, thank you so much for watching our video. Subscribe bwana.
Imekuwa fiti sana. Tumeenjoy kutembea tembea.
Na nyinyi pamoja.
Please subscribe bwana.
Nimeleta celeb bwana.
Usikuwa choyo.
Nimeleta celeb. Niwaambie niwaletee celeb mgani?
Celeb in the making. Pole.
Mniambie niwaletee celeb mgani tena? Kama ni dem, niambie girlfriend nayo kuna.
By the way, leta dem. Leta dem next time.
Dem nikileta hapa atasema ni dem yangu.
Kwani mbaya?
Nitaleta iko nini? Nimlete mgani?
Si mbaya. Ha? Dem yako.
Nitaleta Maureen.
Maureen.
Maureen watu wanaulizia namba yake sana.
Eh, bwana.
Yeye mwenyewe anasemaje? Ama
Anasema unajua pena namba ya mtu bila idhini yake.
Yeah, anasemaje kivyake ndio tujue.
So unamwambia huyu huyu na huyu na huyu anaulizia.
Anasema
Nimpe. Sasa atajua atachoose.
ni mgani? Shauri yake. Demand is high, supply is low.
Guys,
Until next, hii video lazima ifike 40 minutes.
40.
Najua kuna wenye
Si mbaya.
oh, imeisha bwana.
Na huku.